Na huku mahakama ikisitisha shughuli katika shamba la Embakasi Dupoto Daruf Settlement Scheme lililoko upande wa Matapato kumradhi, Masai Village eneo la Kajiado ya Kati, kundi moja kutoka Embakasi limeelezea imani yao kuwa litapata haki katika mahakama kuhusiana na umiliki wa ardhi hiyo. Watu hao wanaodai kuwa wamiliki halali wa shamba hilo la ekari 94 wanasema kuna watu ambao walipokea fidia kwa niaba yao baada ya tume ya ardhi kuagiza shirika la reli kuwapa ama kuwalipa fidia hiyo ya kima cha shilingi bilioni 1. Mahakama iliamua kwamba kuna kundi jingine ambalo limewasilisha kesi mahakamani na kesi hiyo itasikilizwa mnamo tarehe 18 mwezi huu wa Machi.
My lord, in that matter.
Leo tumeona mwangaza kidogo, kwa sababu tumekuja leo na tukapitisha kwamba tumekuja kama kundi hii ambaye tumekuja kwa wengi kudhibitisha kwamba sisi wa kilani wa Matapato hatukupata chochote na hatukutaka kila kitu iendelee kama sisi hatujapata chochote, maana sisi ndio wamiliki wa shamba hiyo na hatuna chochote tumeona.
Nimetoka Kajiado Central. Sisi ni wakazi wa Dupoto Dafu. Kulingana na vile tumekuja siku ya leo kotini, tumeweza kuona ya kwamba tuna mwangaza, lakini ningependa kukashifu sana wale trustee ambayo wameenda na pesa ya Kenya Railways. Wameenda na pesa, unakuta mtu mmoja anachukua 100 million, unakuta mtu anapewa 60 million, unakuta mpaka kuna mawakili wanapatia mpaka girlfriends wao 15 million. Na members kama hawa, wamama wajane, vijana, wazee hawajapata haki yao.
Na sisi wengine ni members ambaye ndio hii certificate tuko nazo hapa, hata tulifungua bank, hata ndururu hatukupata. So tunasema ya kwamba tupate haki.